Sasa kama nchi lazima tukubaliane. Najua tuko watu wengi, milioni zaidi ya 60. Tukisema huyu anakuja na fyekeo, basi yeye anakuja na nini? Na ile kitu yake ile ya pembeni. Msukuma sisi tunatembea na fimbo. Tunaingia na fimbo. Na sio tuingia na fimbo, tuna ng'ombe au na mbuzi. Mwingine watani zangu wagogo kuku. Wengine wanaweza kafika kaingia na fisi vile vile. Sasa itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo lazima tuwe na standard fulani. Treni yetu, kitu ambacho ni cha msingi sana kwa Tanzania kuelewa, Mheshimiwa Waziri. Unayoona system hiyo ukiipeleka Marekani bado itabakia treni ya kisasa. Ukiipeleka Europe itabakia treni ya kisasa. Sasa kwa nini unataka tuilani katika hali ya lazima tuwe na standard ya hali fulani. Mafurushi kule Mafyekeo, ile treni ya zamani bado ipo. Na mtu akitaka kusafiri kule kidogo tumelegeza vitu, lakini tuwe na standard fulani. Na ujue sio kwamba unasafiri peke yako tu. Kuna watu zaidi ya 1000 mle ndani. Unaingia na kuku inakuwaje hiyo? Au unaingia na mafyekeo inakuwaje? Yaani ujali wenzako wanaonaje vile? Tulichotaka kufanya hapa sio swala labda la Wizara ya Uchukuzi au TRC, ni swala la sisi wote wa Tanzania kwamba na wewe unamjali mwenzako aliyeko pembeni na sio wewe tu kujiona unayesafiri. Lingine Mheshimiwa Waziri ambalo limeulizwa, askari ndio kazi yao hiyo, kulinda, kuhakikisha kwamba standard tuna na sio kuruhusu kinyume chake. Tumeshasema kwa mfano watu wanataka kusafiri na silaha, tuna utaratibu wetu wa kuweka zile silaha, watakutana nazo kule. Lakini haturuhusu sehemu ambayo kuna watu zaidi ya 1000 na mtu anaingia na silaha. Na hatujui akili yake ikoje hapo. Tunaamini kwamba mtu anayekuwa na silaha ana akili timamu. Lakini utimamu wake basi uwe huko na sio kwa watu wengi.